Wanaanza sisi miaka ile tumefanya mkutano wa Injili, jamaa watu wakaleta watoto wao, akasema watoto hawali chakula, wafanyieni maombi. Tukasema hapa panahitajika wokovu na akili, sio wokovu tupu. Ujue uwe na akili. Wewe unanyweshwa mafuta mpaka unaharisha, ndio wokovu? Una akili kweli? Baada ya kumnywa Yesu, kunywa damu ya Yesu kwa imani, unakunywa mafuta. Mawazo gani? Ndio sasa waleteni ya watoto. Mimi na yule jamaa tukanunua chipsi kuku, vitoto vinavyogoma kula, wala tukufanya maombi, vilitafuna mpaka mfupa. Ndio menyu wanaotaka, ndio mlo wanaotaka huo. Walipomaliza wenyewe wakashangilia, tukaangalia wakashangilia, Bwana amefanya. Hey, hey, hey. Sema Bwana amefanya, hapa akili tu. Rudi nyumbani umpe dona kama atakula hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Usiogope, amini tu. Amen. Imani ya kuokoa roho zetu sio mwili tena. Paulo anaiandika vizuri, na hiyo Waebrania sio mwandishi Paulo, mwandishi hajulikani. Ila mara nyingi tunapenda kusema Paulo, lakini mwandishi kwenye Waebrania hajulikani. Ila kilikizi kitabu kanuni ya maandiko itakubalika huyo. Amen. Yes. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 39, imani ya kuokoa roho zetu. Amen. Sio mwili tena, hata kama mwili unateketea, roho yangu itunzwe. Amen. Amen. Na shida ya warokole wengi sio imani. Warokole wengi jambo likichelewa wanatangatanga, kusubiri hawawezi. Kuna rafiki yangu mmoja, bosi wa benki miaka nyuma, miaka mitatu mke wake hana ujauzito, akaenda kwa mganga kienyeji. Na watu majasiri kwa waganga wako makanisani na kwa waganga wanaenda huko. Yaani mambo ya ajabu kabisa, jaribu na huku, jaribu na wapi, toka wewe. Mganga hakujui. Akaenda akapewa dawa, mganga alitemea mate kwenye glasi, akachanganya. Jamaa alipiga mpaka mganga akamshangaa. Jasiri. Akamwambia kama ameweza hii, tamwambia azunguke kota bila mrefu bila ya nguo usiku kinyume nyume, nataka mtoto. Nataka mtoto. Nataka mtoto. Jamaa alizunguka nusu ya kota. Bosi akastuka, akaona wataniona nitaonekana mchawi, akaacha. Siku moja ameenda barabarani, kuna mtu anapiga injili, mkutano wa injili. Bwana anasema hataonekana tasa katika Israeli wala mwenye kuharibu mimba, Kutoka 23:26. Bwana atakupa watoto. Jamaa akaona ngoja aende kuombewa bure. Ameombewa, baada ya muda akaona mke wake anatema mate hayaendi mbali, tayari mbaraga, kesha kubali mbaraga. Tumekwenda, kitoto kimezaliwa, akijakaa vizuri hata mwaka bado, kingine mtori umekubali. Ameenda Kishumba kimekubali. Amen. Ameenda Nguniani imekubali. Vitoto vitano hakijulikani kikubwa kiko wapi, kidogo kiko wapi, vimefuatana. Vikianza kulia kama kwaya, hiki ho hiki ho hiki ho ho, na mwenyewe anabembeleza analia na ebesi ho. Bwana amefungulia bomba kwa imani katika jina la Yesu. Subiri uone mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Shida yetu kusubiri, sio imani. Watu wengi waliokoka shida yao sio imani, wanatangatanga kwenye makanisa hawawezi kusubiri. Amewekewa mkono hapa, amewekewa mkono hapa, mwisho anapewa mipepo, amewekewa hapa, mwisho anaambiwa usisali. Na ukiona ndoa kila mtu anasali mahali pake, ndoa imekufa. Wawili kuwa mwili mmoja, Mwanzo 2:24. Umoja kuna aina tatu: umoja wa kiroho, umoja wa nafsi, umoja wa kimwili. Ukiona kila mtu anasali kanisa lake, hakuna ndoa tena. Hapa hamnisikilizi kwa sababu nyingine yote, mnanisikiliza kwenye umoja wa kiroho katika jina la Yesu. Haleluya. Hatuulizani CV hapa, hatuulizani kabila wala kiwango cha elimu. Kuna watu wana elimu, wana maarifa, wanajua mambo mengi, wametulia kwa sababu ya umoja wa kiroho katika jina la Yesu. Ibada huwa haishi kanisani, ibada inarudi nyumbani. Amen. Mtaulizana nyumbani, yule babu amemuokota wapi? Mtasemezana, ibada inasonga mbele. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Ufunuo 13:10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Watakatifu hawana kusubiri hata kidogo, hawawezi. Na wanaimbaga vijimbo vyetu vile, usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Unalazimisha muujiza. Ukipita unamfanya nini Mungu shemeji yako? Toka. Acha mapenzi yake yatimizwe. Amen.
Mapenzi yake yatimizwe. Ndio unalazimisha huo mwaka na muujiza, kumbe umeomba namba ya simu, umelazimisha. Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Unachakata muujiza, unalazimisha tenda muujiza, oh, tenda muujiza. Wewe tulia. Amen. Bwana anafanya kwa wakati wake na majira yake, ana kusudi lake kwa jina la Yesu. Anajua akikupa gari wewe hapa hapo Mtungu si wapi, hutafika, utang'oka meno yote. Tulia, panda kwanza bodaboda. Amen, akili kae vizuri. Haleluya. Mimi hata watoto wangu, ni watoto watano, sita, saba, kama nina bunduki si wapi wote. Kuna mwingine simuonyeshi, anaweza kuniwasha mapema, naondoka mapema duniani. Kuna mtu unamuona kabisa macho yake na kichwa chake havina uhusiano na mwili wake hakuna uhusiano, nimuonyeshe bunduki nitabaki. Mungu anatujua wapendwa, amen. Ndio maana uko hapo, mshukuru Mungu hapo ulipo, songa mbele, fanya kazi, muombe Mungu, milango itafunguka. Asubuhi alisema yako malango yatafunguka 2024. Songa mbele, usijitengeneze unyonge. Amen. Bwana akuongezee imani katika jina la Yesu. Amen. Nimalize nini?